Huyo anasema kuna baadhi ya watu wanasema sisi tunaofuata mwezi wa Saudia tunafunga makosa, kwani mwezi wa Saudia huwa umeshapangwa katika kalenda. Hebu shekhe tufahamishe, ni kweli wa Saudia umepangwa na kalenda?
Alhamdulillah. Kwanza hakuna mwezi unaitwa mwezi wa Saudia wala mwezi wa Tanzania, mwezi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Saudia wanachukua mshahara wao, kalenda yao ni mwezi wa Islamu, hawatumii miladi. Hata kama unaona Saudia waangalia pasipoti yako wanagonga ile ya Kiislamu, wanatumia hivi. Mara nyingine kalenda ishapangwa kabla, kama sisi kalenda ya miladi hii imeshapangwa, sio? Washapangwa, wanachukua mshahara hii wakati sikukuu hii, sikukuu ya serikali, unafuata hii tu. Mara nyingine unaona kalenda inasema tarehe 1 na mwezi bado. So wao wanafuata kalenda hii kwa ajili ya mambo ya serikali, lakini mambo ya ibada wanaangalia mwezi. Umeelewa vizuri? Hiyo amepangwa sawa, lakini amepanga kabla sawa, lakini hawafuati ibada kwa hii. Hiyo unafuata kwa ajili ya mambo serikali, kuchukua mshahara nini basi. Lakini mara nyingine unaona wewe angalia kalenda Saudi inaonekana Shaabani 2 3, naangalia TV Madina au Makka inaandika Shaabani 2 au 1. Siku ibada wanafuata hivi
Uone
kuona, na hii kwa ajili mambo ya kuongozi serikali.
Uongozi.
Mara nyingine uko pamoja, mara nyingine huyu anatangulia ala hasb ambayo alhilal. Hakuna mwezi Saudi. Alafu masala mwezi mandamo moja sio masala ni khilafi baina ahli ilm. Wamekhtalifiana kabla miaka 700 kabla yetu au 1000 takriban, wamekhtalifiana masala hii. Baada ya kuhtalifiana hivi, na ametaja Shafi'i wa ghairu wa ghairu, masala hii khilafu ipo. Sasa haitaki watu kuvutana masala hii. Wewe umeridhika kauli hii fata, na umeridhika kauli hii fata, kila mmoja ameshimu nyingine. Umoja ni muhimu katika Uislamu. Angalau sisi tunahuzunika, na mimi mwenyewe binafsi nahuzunika, Muislamu katika nchi moja wanakhtalifiana katika mwezi, haipendezi katika sharia. Inatakiwa kitu umoja. Imeshindikana, haipendezi, lakini tufanyeje? Kila mmoja achukue rai yake, ameheshimu mwingine, usishambulie huyu, usishambulie huyu, kila mmoja afanye yake. Umefunga jana mkosa. Usibatilishe ibada ya watu, machana nao. Masala ni khilafia baina ahli ilm, tuheshimiane. Lakini nchi moja, kijiji moja, barabara moja, watu huyu anasali leo, huyu kesho, haipendezi. Haipendezi. Haipendezi, lakini imeshindikana. Wataki watu wakae pamoja kujadiliane kitu gani, hata kama mandamo ya hii au Saudia wote ni sawa tu, lakini akubaliana kitu asimgawe umma. Imeshindikana, basi kila mmoja ashika yake, ameshimu mwingine, tuheshimiane. Naam.
na hapana kitu kinaitwa kufuata Saudia. Hamna kufuata Saudia, ni kufuata mwezi popote duniani unapoonekana au kufuata nchi unaokaa. Na kama alivyosema Sheikh, ni tofauti hizi hatujaanza sisi wala Sheikh Bakr Bacho wala nani, toka wakati wa Imam Shafi'i na Malik na Hanbal na Abu Hanifa. Imam Shafi'i rai yake ilikuwa yani ya nchi, na ndio maana hapa wengi walikuwa madhehebu Shafi'i na Yemen na sehemu nyingine kuna nchi waliobakia wakasema popote ulipoonekana duniani, sio Saudia. Hamna kusema Saudia, hii kosa. Popote unapoonekana duniani utafunga au kufungua, na sio Saudia, au ufunge kwenye nchi yako. Imam Shafi rai yake ilikuwa hiyo miaka zaidi ya 1300 iliyopita. Miaka ngapi? 1300, kwa sababu fiqh imeanza kuandikwa katika karne ya pili. Na tofauti yake, lao angelikuwa mtume yupo angesema. Na jambo tofauti kwa sababu gani? Ufahamu wa aya na hadithi, ufahamu wa aya na hadithi ndio tofauti yake. Lakini Imam Shafi hajaweza kumwambia Malik na Hanbal na Abu Hanifa kama uko wrong, sivyo, wala wao hawajaweza kumwambia Shafi wrong. Kuna arjah alqawl, kuna nguvu okay, kwa mambo mengine, lakini sio asah alqawl.
Arjah alqawl yenye nguvu, lakini sio sahihi kuliko zote. Tufahamiana? Na kama mashekhe imeshindwa kuleta fatwa moja. Tamam, kwa yote Imam Malik alipokuwa anaandika fiqh ya mbona Khalifa Abu Ja'far Mansur andika kitabu ambacho watu wote watafahamiana, sio ikhtilafu. Akaambia siwezi. Masahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam mtume yupo na kasaisha kama huyu sawa huyu sawa. Halafu akasafiri nchi mbalimbali na akakaa Madina, kutofautiana vile vile Madina nchi mbalimbali kutokana na ufahamu. Suala hapana kugombana. Sababu wewe umeamua kufuata popote duniani, fuata baada ya kufahamu kwako. Umeamua kufuata ndani ya nchi, fuata, lakini si mambo wewe hufai wala msibishane. Mtu akitaka kubishana, mambo imeshaandikwa kwenye vitabu, ziko mihadhara, iko mijadala. Dr. Salim Amour rais alileta maulama mbalimbali hapo, wakafanya mjadala, wakashindwa kuleta fatwa moja ndani, wameshindwa. Almuhimu kama kufahamiana na msije tambua na Wakristo na Mayahudi, kwa sababu wanachukua chance ni Waislamu tofautiana. Naam, sio vile katika furuo, katika vitawi, yani katika hukumu ndogo ndogo, lakini tunafunga mwezi ule ule ili siku zile zile moja au nne, kitabu Qur'ani kile kile. Wao wametofautiana, makanisa tofauti, temu za kusali tofauti, ibada zao tofauti, kila tofauti. Sisi tunafunga katika mambo madogo madogo sana, wala msibishane na mtu, kwa sababu masala haya ni masala ya kifiqhi, yanataka elimu ya kutosha na haina haja kubishana, sababu tayari shaandikwa. Tunafahamiana? Anavyoona mtu afate, tufahamu, pasina kubishana na mtu, mumewe au watoto wake au wenzake. Kama shekhe, ingependeza sote tukafunga siku moja. Kama mfano sisi Ansari Sunna tunafunga siku popote duniani, mara nyingi tunafungua kabla, lakini tunashindwa kwenda kwenye majumba ya jamaa zetu siku ile, tunabaki nyumbani, sababu wengi ya jamaa zetu wanafuata nchi. Inabidi kusubiri siku ya pili ndio utoke na watoto uende kwa jamaa zako, mama zako, baba zako. Haipendezi, lakini imebidi. Lakini kuheshimiana kitu muhimu kwa Sheikh, na umoja na masala maduchu maduchu kama haya si masala ya kukhtilafiana. Tumetangulia kufunga siku moja au kufunga siku moja, tumetangulia kula ile siku moja au kufunga siku moja, au siku nyingine sawa sawa tu, sala zile zile, misikiti ile ile, funga ile ile. Tofauti sisi na Mashia, tofauti sisi na Mayahudi, tofauti na Manasara na suruali nyingi.
Jazakallah khair. Jazakallah khair.